Ndugu zangu tuliohudhuria katika hadhara hii, kwa ujumla wenu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nilikuwa naomba muniazime masikio yenu ya nyoyo, masikio ya kichwa yanasikia lakini hayasikii. Yanaosikia ni masikio ya nyoyo. Ndio maana Mungu anasema inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalbun au alqasama wa huwa shahid. Ameeleza mambo mengi, halafu akasema katika haya kuna ukumbusho mkubwa kwa ambaye ana akili au aliyetega sikio hali ya kuwa yupo. Kwa aliyetega sikio na hali ya kuwa yupo, manake kumbe kuna mtu anaweza akatega sikio na hali ya kuwa hayupo. Ndugu zangu, nataka niyarudie yale niliyoyasikia katika hii hadhara kwa ufupi, lakini nianze kwa kumpongeza mwalimu wetu Salim bin Hassan, kumpongeza mwalimu wetu Shafi Khalfani, kuwapongeza ndugu zangu wana Shamsul Maarifi wa hapa Chamkwavi. Nataka kuwaambia tu leo mmemfurahisha Mungu sana na mtume wake katika kiwanja hiki. Hao niliowataja, Mwalimu Salim, Ustadh Shafi Khalfani na wazee wa kiume na wa kike wa hapa Chamkwavi wana Shamsul Maarifi, wamemfurahisha Mungu na mtume wake. Lau kama pazia lingeondolewa mngeona, lakini bahati pazia linaondolewa siku ya kufa. Baada ikifika siku ya kutenganishwa mwili na roho, mapazia yote yanaondolewa, mtu anaona. Tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri na wadumishe juu ya haya mambo mpaka siku roho zao zitakapotenganishwa na miili. Maana ni habari kubwa. Sio mimi tu niliona hivyo, hata wewe kama umefuatilia kwa makini na unaangalia kwa jicho la ndani, utakuta kwamba hawa watu wamefanya jambo kubwa. Kusomesha watoto sio kazi mchezo. Kusomesha watoto sio kazi mchezo. Na hapa kama ndugu msikilizaji umesikiliza kama nilivyosikiliza mimi, utagundua kuna watoto ambao wazazi wao wameshirikiana na mwalimu watoto kuhudhuria madrasa siku zote. Mimi hapa nimeona watoto wa kila siku, nimewaona kwenye masikio yangu nikiwasikiliza tu, na kuna watoto ambao wamehudhuria miezi miwili mitatu kwa ajili ya haya maonyesho. Walikuja tu kwa ajili ya maonyesho, na mwalimu ili aende vizuri na wazazi akawapa tu maonyesho. Kwa hiyo wamefanya kazi ni kubwa. Wale ambao watoto wao hawahudhurii madrasani siku zote, tunawaomba wasimame kidete kuhakikisha watoto wao wanaingia madrasa siku zote na mwalimu anasomesha. Jamani, tunaelewana ndugu zangu?
Hapa kwa kweli narudia nasema, kwa sababu nikielewa kwamba tumesikiliza wote, lakini kufahamu ni tofauti. Nimeanza na neno la Mwenyezi Mungu analosema, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Mwenyezi Mungu asema hakika sisi tumeiteremsha Qur'ani na sisi tutailinda Qur'ani. Ukisikia juu juu tu hivi huwezi kuelewa imelindwaje. Hebu nenda na mimi basi. Kila nabii aliyepewa kitabu alipewa kwa lugha ya watu wake. Kila nabii aliyepewa kitabu alipewa kwa lugha ya watu wake. Na vitabu viko 104, vikubwa ni vine, ngoja tutaje tu hivi vine. Kuna Zabur imeteremshwa kwa Nabii Daudi alayhi salam wala nabiyina. Hivi hapa duniani unaweza ukaikuta Zaburi asili kama ilivyoteremka? Uliwahi kukutana nayo? Na wala hutakutana nayo. Imeteremshwa Zaburi katika lugha ya aliyokuwa akitumia Nabii Daudi alayhi salam. Leo huwezi kuikuta, utakuta tu Zaburi Zaburi, ukaambiwa hii ni Zaburi na wewe ukajichomeka hapo. Lakini hao waliobadili badili, kuna mambo mengi ambayo yameondolewa, wewe huwezi kujua. Kuna Taurati imeletwa kwa Nabii Musa alayhi salam. Unaweza ukakuta Taurati asili, uliwahi kukutana nayo? Niambie, uliwahi kukutana nayo? Wala haitatokea. Ukisema utanidanganya tu. Utanidanganya. Haipo. Kuna Injili imeteremshwa kwa Nabii Isa ibn Maryam kwa lugha yake ya asili, huwezi ukakutana nayo. Sijui mnaelewa wandugu? Haya, eleweni halafu kubalini, maana ndio ukweli. Kama ambavyo ilivyoteremshwa Qur'ani kwa lugha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ipo kama ilivyoteremka, ipo. Kwa hiyo mtu leo akijaribu kuleta mambo yake mengine mengine kwa kutumia Qur'ani anafedheheka duniani,
Allahumma salli wa sallim alayhi.
kama wanavyotumia baadhi ya watu, wa alaysa lilinsani ila masaa, hana mtu atakalopata baada ya kufa ila aliyotenda mwenyewe. Wakasema hakuna hitima, hakuna halili, hakuna nini, kwa kutumia aya hiyo, kwa sababu Qur'ani iko pale pale. Unaambiwa huo ni ufahamu wako, lakini Qur'ani iko pale pale. Je, kama ingekuwa haipo? Jamaa, tunaelewana mpaka hapo? Sasa kwa kuwa Qur'ani ipo, Mungu kailinda, ndio tukapata haya tulioyasikia hapa, na nayarudia sasa kwa ufupi ili tuelewane vizuri. Hal tarku salati kafirun? Hal tariku salati kafirun au muslimun au asi au muslimun asi? Wama masiru auladi tariki salah? Hal hum auladu zina? Wa hal inna aqda nikahi li tariki salati batilu? Je, hivi mwenye kuacha swala ni kafiri au ni Muislamu asi?
Na ni yapi marejeo ya watoto wa mwenye kuacha swala? Je, ni watoto wa zina? Na je, kifungo cha ndoa cha mwenye kuacha swala ni batili? Hilo swali limeeleweka? Jamani, liko limeeleweka? Aljawab, tariku salati intarakaha munkiran. Hapa kwenye majibu ndio muhimu sana hapa. Mwenye kuacha swala ikiwa ameiacha swala kwa kuikanusha, kwa kukanusha lifaradhiyatiha, kafirun ijmaa. Kama mtu asiyeswali anaacha kuswali kwa kukanusha ulazima wake, huyo ni kafiri kwa ijimai ya wanawazuoni. Wanawazuoni wote wamekubaliana kwamba huyo ameshatoka ndani ya Uislamu. Kama ameacha swala kwa kukanusha kwamba sio lazima. Wayustatab fa in amana biha fadhak wa in asarra qutila kufra fala yughsalu wala yusalla alayhi wala yudfanu ma'al muslimin. Asema ijmaa ya wanazuoni imesema huyo ni kafir, lakini atatakiwa kutubia, maana aswali. Akiswali alhamdulillah ni mumin, na kama ataendelea atauliwa kwa kufuru, kwamba huyo kakufuru. Na hapo nasimama kidogo ili usije ukaelewa kwamba kila kafiri anauliwa. Ili usijeelewa kwamba kila kafiri anauliwa. Hakuna kumlazimisha mtu kutoka nje ya dini yake kuingia kwenye Uislamu kwa nguvu, hakuna. Na hauliwi kwa sababu ni kafiri. Lakini aliyepata bahati ya neema Uislamu, akawa ndani ya Uislamu, akaacha swala makusudi, huyo ndiye ambaye anaambiwa bwana tubia, swali bwana. Akisema si swali, yuktal kufra. Huyo kama serikali ni ya Kiislamu atauliwa kwa kufuru, kwamba huyo kakufuru. Jamani, niko na nyinyi hapo? Haya, nakuja pengine hapo hapo. Kama mtu amedumu ukafirini umri wake wote, akasilimu leo, amesilimu leo, anadaiwa swala zinazoendelea. Hadaiwi swala na leo ana miaka 70 kasilimu leo. Ukiweka akili yako vizuri utajua kwamba swala ni jambo moja gumu sana, sio mchezo. Mtu kasilimu leo, miaka 70 alikuwa ukafirini, akishasilimu leo basi haambiwi alipe swala za huko nyuma, anaendelea na hizo za mbele. Lakini aliyesilimu akawa ndani ya Uislamu akaishi miaka chungu nzima au hata wiki moja au mwaka mmoja, akarudi ukafirini, akakaa miaka 30 ukafirini, akirudi kwenye Uislamu, huyo anatakiwa alipe swala za miaka 30. Sijui mnaelewa nyinyi watu hapa? Ndio maana kwamba inaambiwa kwamba huyu kazembea, ule uzembe wake ndio unaacha adhibiwe sana. Lakini pia kwa nini inaambiwa uliwe? Tumefafanuliwa hapa kwamba akiuliwa imekuwa ni kafara ya dhambi zake zote alizofanya huko nyuma, kwa hiyo anaingia peponi sasa hivi. Akishauliwa anaingia. Usije ukasema labda kwamba akiuliwa basi ameonewa. Huyu Mungu anamtaharisha ingie peponi. Kile kitendo cha kuuliwa imekuwa ni kafara ya nini? Ya dhambi zake. Tumelana jamani? Ehe. Sasa kuna maneno mengi hapo. Hiyo ni hali ya kwanza, lakini tukasomewa hapa kwamba hayo masala ni khilafia, wanawazuoni umetofautiana.
Tukaambiwa hapa kwamba jopo kubwa sana la wanawazuoni wa fiqhi wamekwenda kwamba asiye swali basi ni aswi. Nadhani hapo mtasikiliza vizuri hapo, au si ndio? Lakini usisikilize vizuri kwamba ukaache kuswali, shauri yako. Si tunakufikishia tu hapa, tunaondoa mzigo hapa, sio bwana? Asiye swali lakini si kwa makusudi, ameacha kuswali kwa uvivu, basi huyo ni aswi. Maanake ndugu zake kwa mfano akimwambia, bwana wewe mbona huswali bwana? Nitaswali bwana, niombee Mungu. Basi huyu bado ni Muislamu. Wanawazuoni wengi wameenda hivi. Niko na nyinyi hapo? Ndio. Bado ni Muislamu, atakuwa ni Muislamu aswi na atatakiwa atubie. Jamani, tumeelewa ndugu zangu? Hapa ndipo kidogo nilitaka tukurudia haya masala, ni marefu sana, lakini kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, ninyi wote ni wachunga na kila mchunga ataulizwa siku ya Kiyama. Kwa hiyo mkiwaangalia hivi nyinyi hapa, naiona mahakama ya Mungu kwamba wewe utasimama ueleze hawa umewaambia nini, hawa uliwachunga kuridhika kwao. Kwa hiyo bwana, tunafikisha wama ala rasul illa albalaghul mubin. Lakini nileta hadithi ya Mtume hapa, ina hadithi mbili za Mtume zinazosema, ya kwanza inasema tazawajul waludal waduda. Na hapo twende vizuri ndugu zangu Waislamu. Mnajua mtaona makosa makubwa tunayoyafanya yatatuangamiza. Tazawajul waludal waduda fa inni mukathirun bikumul umama yaumal qiyama. Oeni, hapa wanaambiwa wanaume, oeni wanawake wenye kuzaa sana. Alwalud, wanawake wenye kuzaa sana, tena alwadud, wenye mapenzi. Na hapo lazima nisimame kidogo, kwa sababu kuna watu hapa ulimwenguni wanasema Mtume Muhammad alikuwa malaya, waliyadhu billahi taala. Sasa akisema oeni wanawake wenye mapenzi, ukichukua juu juu tayari utaingia kule kwenye zile nani, zile propaganda zinazoletwa zile. Lakini kwa nini Mtume asema oeni wanawake wenye kuzaa, wanawake wenye mapenzi? Kwa nini? Ad-dunya mataa wa khairu mataiha almar'atu saliha, dunia ni starehe. Lakini Bwana Mtume asema na bora ya starehe za dunia ni mwanamke mwema. Hajasema mzuri, mrembo, mwanamke mwema. Tija, niende kwenye tija, ni kwamba mwanamke akiwa ni mwenye mapenzi na mwanaume wake anajua haki za mkewe, hao wataishi vizuri. Wakiishi vizuri, kutazaliwa watoto wazuri. Imeshathibitishwa hata na wanasayansi wa leo kwamba mtoto ndani ya tumbo la mama yake, baba na mama wakitukanana, yule mtoto anasikia na anaathirika kwenye tumbo. Wakina mama, mbona hapo? Wakina mama, hebu nyamazeni bwana.
Nyamazeni hata wanafunzi wa Mwalimu Salimu kabla kumwambia aje hapo mwalimu mwenyewe. Mtoto anaathirika tumboni kama pana ugomvi hapo nyumbani, pana matusi, pana nini. Kwa hiyo ninyi mnagombana, mnamwathiri mtoto aliyeko tumboni, akizaliwa ni mkorofi, waliosababisha ni nyinyi. Ndio maana Mtume asema oeni wanawake wenye kuzaa, wenye mapenzi, ili katika nyumba pawe na amani. Niko na nyinyi. Kumbe basi maisha yetu ya kila siku yanasababisha watoto kuharibika. Nadhani walimu wanajua hata mume na mke nyumbani, kwenye mambo ya huko nyumbani kuna dua za kufanya. Sio bwana? Allahumma hamalmsef. Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitani ma razaqtana. Angalieni mafunzo ya Mtume bwana, ni hatari sana, kwamba kabla hilo jambo lao waseme, e Mola wetu wa haki, tuepushe na shetani kwenye kitendo chetu hiki, na kama utakadiria hapa tupate mtoto, mwepushe na shetani. Wanaofanya hivyo siku zote hawawezi kuzaa watoto, hawawezi kuzaa matoto, wanazaa watoto. Hawawezi kuzaa matoto, wanazaa watoto. Kwa hiyo kuzaa matoto, kumbe si tunaharibu kuanzia kwenye maisha. Kwenye maisha ya kawaida hii, kama watu wanamzingatia Mtume kwenye maisha, watajaliwa kuzaa watoto. Jamaa, tunaelewana? Sasa pale tunaharibu. Tukishakuja hapa duniani, mtoto amezaliwa hapa duniani, Mtume asema kullu mauludin yuladu ala alfitra, kila anayezaliwa anazaliwa kwenye umbile la Kiislamu. Kila mtoto anayezaliwa, illa anna abawahu yuhawidanihi au yunasiranihi au yumajisanihi, ila wazazi wake wawili watambadilisha huyu mtoto kutoka kwenye umbile alilozaliwa nalo, wakamfanya Naswara au wakamfanya Yahudi au wakamfanya Majusi. Majusi ni wapagani. Niko na nyinyi? Kwa hiyo mtoto akizaliwa pale amezaliwa na umbile safi la Kiislamu. Hata anakufa wakati ule, ninyi wawili sio Waislamu, lakini ule mtoto ni nani? Ni Muislamu. Niko na nyinyi jamani? Sasa hapa tunafundishwa malezi kwamba tusilee miili tu, si ndio bwana? Ukimpa mtoto wako maharage unalea mwili wake, ukimpa nyama unalea mwili wake, ukimpa mchicha unalea mwili wake, ukimpa matunda unalea mwili wake, ukimpeleka shule unampa elimu ya mwili wake, unampa elimu ajenge mwili wake, ajenge maisha yake ya dunia. Ukiishia hapo, wewe sio muumini. Lakini muumini yeye mwenyewe anatakiwa awe na malezi ya mwili wake, awe na malezi ya roho yake. Na malezi ya roho ni mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo tunalazimishwa, lazima hawa watoto tuliopewa na Mungu tuwape malezi ya kiroho. Hivi ninyi ndugu zangu, Kweli hamsikii dunia inavyolalamika mmomonyoko wa maadili? Hamsikii hivyo? Mwasikia eh? Sasa ule mmomonyoko wa maadili ni kuacha mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hebu ngoja niongeze hadithi nyingine hapa. Laisa minna man la yarham saghirana wa yuwaqiru, sio mwenzetu katika mwenendo wetu yule ambaye hamheshimu mkubwa wetu, asiyemhurumia mdogo wetu. Mtume asema sio mwenzetu. Kama wewe ni mfuasi wa Mtume Muhammad, lazima uhakikishe unamheshimu mtu mzima, si ndio? Lazima kama ni mtu mzima umuonee huruma mdogo. Jamani, dunia yetu ingekuwaje kama tungeyafuata hayo? Naam. Tumeacha mafundisho ya Mtume Muhammad na hayapatikani ndugu zangu ila madrasani. Na nalo liona tunalolikosea kosa lingine, wengi wetu watoto wanasoma madrasa wakati bado wanasoma msingi. Wakishamaliza msingi wanaanza form 1 au kuendelea, hata wasianze masomo ya sekondari, wanakwenda wanapelekwa mijini kwenye umakenika, kwenye nini, kwenye nini, kwenye nini, kwenye nini. Tena wakati huo pengine hata huyu mzazi asimwambie mwalimu wake wa madrasa, bwana, huyu mtoto nataka kumpeleka kwenye makenika. Ukifanya hivyo mwalimu huyu atakuambia bwana, ili akajiendeleze dini huko awe mahali fulani. Jamani, tunaelewa ndugu zangu? Ushirikiane na mwalimu wako wa madrasa, lakini kwa jinsi ambavyo hujali dini hapa sasa, kwamba bwana mtoto amemaliza shule ya msingi basi madrasa basi, au kama pia yuko nyumbani ni wanakuwa ni vijana wako nini huko.
Wengine wakiwa likizo za shule baada ya kusoma ndio wanapewa nani kwenda likizo mjini.
Katika walimu wetu na mwalimu Hemedi hapa anaambia bwana, lingine ni kwamba wakati wa likizo za shule watoto wanaambiwa wakamalize likizo zao mijini huko kwa ndugu zao. Habari ya madrasa tena hakuna. Tunachinja dini ndugu zangu, tunachinja dini. Na mjue kabisa kwamba wale ambao ni maadui wa Uislamu, usiangalie maadui wa Uislamu katika nchi zetu za Afrika hizi. Maadui wa Uislamu wako huko nchi zilizoendelea, wanabuni mipango mbalimbali ya kuharibu kizazi hiki. Ni lazima tuwe makini ndugu zangu, tuhakikishe watoto wetu wanasoma madrasa hata baada wamemaliza shule ya msingi, lakini wanaendelea kusoma, wanaendelea kusoma ili kile walichosoma waendelee nacho kwenye maisha. Mzee Abduli, unasoma kidato cha ngapi? Hebu sema.
Cha nne. Nasoma kidato cha nne.
Asante. Mzee wangu anatusomea mlango hapa sasa hivi, lakini anasoma kidato cha 4. Lakini tusichukue ile jamani inaambiwa kwamba eti kwamba mtu akisoma madrasa sana atafeli shule. Hakuna hii habari. Hakuna hii habari. Mara nyingi ninawaambia kisa cha kijana wa Sheikh Muhammad Abi Bakar al-Burhan, anaitwa Abdul, miaka ya 98, ni mdogo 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 sana. Nimemkuta amekaa na babake, babake yake amekaa kwenye kiti pale, anasema kabisa mimi nikakaa, akaandika hapa chini kwa hati nzuri, hati nzuri kabisa ya Kizungu. Namwambia Abduli, unasoma darasa ngapi? Asema sisomi. Wewe hukuingia shule? Asema sisomi. Naambia Sheikh hadi, asema kweli hajaingia shule huyu. Umejuaje kuandika? Sheikh alijibu. Sheikh akasema Hebu Suratul Muzammil jamani, ya ayyuhal muzammil qumil laila illa qalila nisfahu au inqus minhu qalila au zid alayhi qur'ana tartila
Warattilil inna sanulqi
alayka qawlan thaqila. Piga mstari hapo, Sheikh akasoma aya hiyo, inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Sheikh asema Mungu kamwambia Mtume Muhammad, tutakupa neno zito. Qur'ani neno zito. Kwa hiyo kama mtu ameweza Qur'ani, kila kitu ataweza tu. Sheikh aniambia kama mtu anaweza mzigo wa kilo 100 ukimpa kilo 20 nyepesi. Kilebe. Kwa hiyo kwamba bwana mtu akishasoma elimu ya dini haya mambo mengine mepesi tu. Na nakumbuka kule Dar es Salaam pia miaka kama 5 iliyopita kuna mahafali tuliitwa nyumbani kwa mtu, kunya mahafali ya mtoto aliyefaulu kinchi, aliyefaulu mtihani wa form 6 kinchi, aliyechukua nafasi ya kwanza kinchi, lakini amehafidhi juzuu 20 za 30, juzuu 20 za Qur'an ziko hapa, lakini amechukua nafasi ya kwanza kidato cha 6. Kwa nini hakufeli? Propaganda ndugu zangu, propaganda bwana. Mtoto wako msomeshe madrasa sana na msomeshe shule, yaani ndio mwanga utakuwa mkubwa kweli kweli kuliko vile ambavyo angekuwa amesoma tu kule. Kwa hiyo tuendelee sana na kuwasomesha watoto shule, tuendelee sana kuwasomesha watoto madrasa. Tuthamini sana jamani kazi inayofanywa na walimu. Kitu kinachoitwa tauhid. Tauhid maana yake ni kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni ile neno la ilaha illallah, kuona ni mmoja tu na yeye ndiye anayestahili kuabudiwa. Jambo hili linapigwa vita duniani. Ukiwa nalo wewe bwana, ujue kwamba una vita vikubwa. Ama baada ya hayo, daftari langu liko wapi jamaa? Hebu mfungulie pale mwisho pale bwana, kwenye kunuti na qiraatu fil qubur. Aya, sasa baada ya hayo, mada ambayo tumemaliziwa nayo, kuna makelele mengi. Alo, bado hujamaliza kazi yako? Aka bwana,
Bado mimi nataka niendelee.
tuendelee.
Toa vitu. Toa vitu ushike.
Katika makelele yanayoendelea duniani ni kupingwa kunuti katika salatu subhi, na watu wakaita ni bidaa na ni upotevu. Hakuna hiyo habari. Lakini tumeambiwa sana hapa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amekunuti maisha yake yote, maisha yake yote. Wakatofautiana wanawazuoni, lakini wengi wameenda kwamba kunuti katika salati subuhi ni sunna. Kufanya kunuti, kuleta kunuti katika salati subuhi kwenye rakaa ya pili ni sunna. Ukiacha ndiyo umefanya bid'a, umeleta uzushi katika dini. Lakini ikaambiwa kuna ambao wana katika wanawazuoni ambao hawakuona ni sunna, sio eh? Hawakuona ni sunna. Mwalimu Hemedi, Jamani, tunaelewana jamani? Kuna wanazuoni ambao hawakuona kuwa ni sunna. Kwa hiyo na ni mada iliyotoka hapa ni kwamba anayetaka kufanya kunuti na afanye, anayetaka aache na aache, lakini asipige kelele. Ukipiga kelele kwamba ni bidaa hiyo, umeshaiambia dunia wewe huna ilmu. Tumeelewana jamani? Hii habari ipo kule Saudia, wanafuata madhhabu ya Imam Malik kule Saudia. Kwa hiyo hawafanyi kunuti. Mwaka 2008 Mwenyezi Mungu alinipa idhini akaniwezesha kwenda hija. Lakini ile hija ilikuwa na matatizo kidogo. Pale Dar es Salaam pale, nadhani wengine mtakumbuka, ilikuwa shida. Kuna ndugu zangu pale walimfanyia dua, Bwana Mungu arahisishe jambo liende. Siku moja mmoja tunatoka kwenye dua akaniambia, utakwenda, nimekuona huko huko tena ukiongozi. Na sasa nikafikiri, mimi naongozaje huku? Akasema pengine naongoza mahujaji wenzangu hao, sijui. Lakini hilo sijaliona kule tukihiji kule. Tulikuwa tunaongozwa na shekhe wetu mmoja wa Zanzibar anaitwa Dedes. Ndiye kiongozi katika grupu letu lile. Lakini nilichokishangaa, siku moja kwenye salatul fajr katika mji mkuu wa Saudia ule nini? Jidda. Pale airport pale kuna msikiti pale. Tunaswali subuhi pale, nashangaa nimepitishwa na huko mbele, nimepitishwaje wala sijui. Nimeshangaa niko kule bwana. Nikaswalisha bwana. Nikaswalisha. Sasa lakini swala zote tuwaswali kule sijaona kunuti ikifanywa. Nadhani kama ingekuwa sasa hivi nisingeleta, lakini nilileta kunuti kwenye msikiti wa watu wa pale. Kasema sasa mimi nilete kunuti kwenye msikiti wa Lukozi, niache hapa, nitakuwa ninaabudu hawa ati. Mimi naleta kunuti. Nikaleta kunuti
Sallu ala nabi.
kwenye salatul fajiri. Kama sasa hivi mawazo yamepanuka nisingeleta pale. Bwana. Lakini mmeleta kunuti, wale watungwa Waarabu wale amin amin mpaka mwisho. Unajua kwa nini hawakuleta tabu? Wanajua kwamba haya ni masalatul khilafia. Wameshajua huyu ni mshafi, huyu hana neno. Wamefuata tu swala. Sasa huku mbona huku kuna kelele?
Hawajui.
Manake nini? Manake ni kwamba watu wa huku ni wa kuambukizwa, si wa kusoma. Jamaa, tunaelewana? Ni watu wa kuambukizwa tu itikadi hivi kwa, lakini si wa kusomea yeye mwenyewe. Na hatari iliyopo ni kwamba ukishakuwa huko, kwanza jambo kubwa sana unagombanishwa na mashehe. Mashehe hawa hawafai, magurafi, wamepotea, wamefanyaje? Unajazwa, unalishwa, unalishwa, unalishwa. Ukishaja huwezi kusoma kitabu kama vitabu tulivyosomewa hapa. Huwezi kumwambia mtu Imam Shafi kasema akakuelewa. Hawakuelewi. Maana tayari nishaambiwa mashehe hawafai nini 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 nini. Kwa hiyo ukiangalia kwa ndani, panapasa sana jamani kuchukua tahadhari kubwa sana. Tunawaambia lakini hatutadumu. Kuna siku hatutakuwepo. Na wewe hujui dini. Pengine ukabebwa na huo nini huo? Hata kwa kisambaa nini? Gimo gimo.
Gima gima.
Ukabebwa.
Ndugu zangu, tuliosoma kwao, tumesoma kwa watu makini, wenye ujuzi wa hakika, wenye elimu ya hakika,